Mafuta ya breki. Oya, hamna wewe una mafuta ya breki hapo kaka.
Mama Samia utalipa damu hii. Mama Samia kokote uliko, damu hii utalipa. Utailipa damu hii. Mungu hajawahi kushindwa. Mungu hajawahi kushindwa. Mungu hajawahi kushindwa. Mungu hajawahi kushindwa. Mama Samia damu.
Njoo, njoo, njoo brother.
Mama Samia damu utailipa hii. Mungu hajawahi kushindwa.
Oya, hamna nani huko?
Mungu hajawahi kushindwa. Mungu hajawahi.
Kwa ujumla, wakuu wa mikoa na makatibu tawala huko karibu tukaa huko mikoani kwenu, huko kwenye wilaya na halmashauri, kuna fedha nyingi ambayo ya ndani haitumiki vizuri. Kwa mfano, halmashauri inaweza kuwa ina mabilioni ya pesa kwenye akaunti, lakini haziendi kwenye kazi za maendeleo, wanafikiria kufanya mengine. Inawezekana halmashauri ina pesa nyingi, lakini wao hawajijui kwamba ni watumishi wa watu. Ndani ya halmashauri yule kuna barabara mbovu, kuna vituo vya afya vinataka ukarabati, kuna mashule yana sura mbaya. Fedha ipo na fedha halmashauri manake ikawatumikie wananchi, lakini wa uongozi wa halmashauri wanafikiria fedha ile kuiwekeza kwenye jambo ambalo tofauti na wananchi. Naomba mkalisimamie, hasa Dar es Salaam. Halmashauri zinafikiria kuwekeza kwenye mahoteli kuliko kuwekeza kwenye huduma za wananchi. Kazi yenu pale ni kuhudumia wananchi na sio ndio kuwekeza kupo ili halmashauri ipate, lakini je, umemaliza shida za wananchi? Wananchi wanapiga kelele na barabara na mashimo na nini na nini, wewe unachukua fedha unakwenda kuiweka kwenye kitu kingine, haielekei. Niombe sana. Au wakati mwingine serikali inanunua vifaa tiba, vitendea kazi, vinafika kwenye halmashauri, hapana pahali pa kuweka. Halmashauri ina fedha ndani, lakini wangoja serikali kuu ilete pesa. Kama imeleta mashine, ilete na pesa yako pahali pa kuweka mashine. Hatuendi hivyo, hatuendi hivyo. Niombe sana, kasimamieni kazi na huduma kwa wananchi, ndicho kilichotuweka hapa, hakuna kingine. Mengine ni by the way. Umeokota kismati, umepata, well and good, lakini kilichotuweka ni huduma kwa wananchi.